Utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa viwanda vya bidhaa za ngozi Karanga unatokana na maagizo ya awamu ya tano ili kuwezesha Tanzania kufikia uchumi wa viwanda katika awamu ya pili ya mpango wa maendeleo, yani Second 5 Year Development Plan au FYDP Second. Kampuni ijulikana kwa jina la Karanga Leather Industries Company Limited ilianzishwa mnamo tarehe 30 Mei 2017 kwa lengo la kutekeleza mradi wa bidhaa za ngozi katika eneo la gereza la Karanga Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Kampuni hii ilianzishwa kwa ubia kati ya uliokuwa mfuko wa pensheni wa PPF ambao kwa sasa majukumu yake yamechukuliwa na PSSSF pamoja na Jeshi la Magereza kupitia kampuni yake ya Prisons Corporation Sole. Malengo ya mradi. Utekelezaji wa mradi huu umegawanyika katika awamu mbili ifuatazo. Kwanza, uboreshaji wa kiwanda cha viatu cha zamani kilichokuwa chini ya Jeshi la Magereza kupitia shirika lake la Prisons Corporation Sole kilichopo eneo la Karanga kwa kuikarabati na kuongeza mitambo mipya ili kuweze kufikia ili kuongeza uzalishaji kutoka jozi 150 za viatu hadi kufikia jozi 400 za viatu kwa siku. Uboreshaji wa kiwanda kilichopo ulilenga katika kuboresha majengo ya kiwanda kwa kukarabati maeneo mbalimbali ya kiwanda, mfumo wa umeme, ukarabati wa baadhi ya mitambo na ununuzi wa mitambo mipya kwa lengo la kuongeza uzalishaji. Lengo hili limekamilika mwezi Septemba 2018 baada ya maboresho hayo. Awamu ya pili ni ujenzi wa viwanda vipya vitakavyojengwa katika eneo Industrial Park la ekari 25 mita za mraba milioni 1 lililotengwa katika gereza la Karanga katika manispaa ya Moshi mjini, ambapo viwanda hivi ni kwanza, kiwanda cha viatu yani footwear factory chenye uwezo wa kuzalisha jozi 4,000 za viatu kwa siku, ikiwa na maana ya jozi 1,200,000 kwa mwaka.
Kwetu sisi hii ni faraja kuona kwamba hatimaye tunaweza kufanya signing ceremony ya kuweza ku kickstart process ya ujenzi wa kiwanda hiki cha viatu, kwa sababu sisi kama Jeshi la Magereza hii ni opportunity kubwa sana, kwa sababu kama inavyofahamika sisi tunashughulika na swala zima la urekebishaji wa wafungwa. Sasa sehemu mojawapo ya urekebishaji wa wafungwa ni pamoja na kuwapatia skills, vocational skills ambazo zinawawezesha kujishughulisha na shughuli mbalimbali baada ya kuwa wameshamaliza kutumikia vifungo vyao halali. Na tunafanya hivyo kwa kuamini kwamba usually tuna operate under the principle of idleness is the workshop of devil. Kwa maana ya kwamba mtu unapokuwa huna jambo la kufanya, you are very likely to resort to doing criminality. Kwa hivyo this is the process, the principle that we are operating, and tunavyotoa hizi vocational skills na various skills tunazitoa kwa madhumuni hayo. Kwa hivyo uwepo wa kiwanda hiki utasaidia kuimarisha hizo shughuli zetu za urekebishaji kwa upande wa wafungwa. Lakini pia sio hilo tu, kama ambavyo walivyozungumza watu wengine kabla yangu, ni opportunity pia ya kuchangia katika maendeleo ya uchumi wa nchi yetu kwa kuimarisha uzalishaji, lakini pia job creation opportunities na vitu vya namna hiyo.